Mutinda Kialo amepokea ule Tarek Simba, ameutambaliza mpira chini chini, nanyosha Jeremiah Juma. Salamu ziwafikie Chunya, salamu zifike Kyela Mbarali, kwamba huku Dar es Salaam timu iliyobeba jina la jiji lao Mbeya City wamewekwa mtukati, wapo kwenye wakati mgumu mno, tayari wameshapasuka chuma moja, na mfungaji wa bao ni Jeremiah Juma. Aliupokea mpira akatan mbele zaidi, baada ya kusogeza akanyosha kombora la masafa marefu likababatiza mtu pale kati na kuingia kambani moja kwa moja. Amechoka kabisa Beno David Kakolanya,
Bao kwa Tanzania Prisons dakika
na wanakwenda kupiga kuku kishingo. Hawa ni wajerajera, hawa ni Tanzania Prisons. Niacha pasi ile kwa Haruna Chanongo. Prisons hawatanii, ni Mbeya City wanaendelea kufanywa tena wateja katika dabi ya Mbeya ndani ya Dar es Salaam. Waweza kusema Mbeya City wana allergy na jiji la Dar es Salaam. Kuku kishingo once again. Habari wafikie wa Malila na wote kutoka Mbeya wapo hapa miongoni mwao, wamepoa kweli kweli.
Bao kwa Tanzania Prisons ikifungwa 7
Ni Tanzania Prisons. Jeremiah Juma mara hii ni Onyango Henry yule aliset kwa Haruna Chanongo kwa guu la kulia, amethubutu mara nyingi.
Chanongo. 0.
Mara hii Beno David Kakolanya ameshindwa kuzuia na mpira umejaa kambani moja kwa moja.
Haruna Chanongo.
Haruna Chanongo
0.
nasogea taratibu, kapitisha mpira ule, unajibiwa kwa kichwa. Haya, nagongeana tena, nipe nikupe katika nafasi. Vitalis Mayanga, jaribio lake linashindikana, ya pili hii. Misa hatari langoni. Oh, wow! Daniel Lukanda Mila alikuwa nalo benchi bao lake, anakwenda kukomboa bao moja katika maji na mabao mawili ambayo ilikuwa tayari wameshawekwa kimiani na wajela jela Tanzania Prisons. Na jukwaa la Papo Nation linashangilia, limeamka zaidi wakati huu. Dakika bado zipo, wakiamini wanaweza kufanya kitu, na namna hiyo Ululu Junior.